Mbalimbali katika mambo ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa ndani. Mimi ni Ibrahim Kasuga, naungana na Nabii Meja, shabiki wa Young Africans. Wewe mwaka hujafika Yanga bado?
Bado hujafika. Yani mwaka kwa maana ya kutambulika.
Haya ni mwaka, yani
Kwa mwaka hujafika, lakini kimoyomoyo ni muda mrefu.
Swali gumu sana.
Mwezi wangapi unatimiza mwaka?
Mpaka mwezi wa 8 hivi, 8 au 9.
Kwa mwezi wa 8 wa 9 hivi.
Yeah.
Itakuwa birthday ya Meja ndani ya Yanga.
Ndio maana, lakini kwa maana ya mahaba, mahaba kitambo sana. Na kuna watu walishashtukia kama huyu jamaa hapana, sio kweli.
Mahaba kitambo.
Huyu hawezi kuwa Simba hivi.
Mahaba kitambo ila tangu
Mahaba kitambo sana. Sema kwa sababu ni urithi, utafanyaje? Hata hivi naona mizimu sasa hivi inazungumza na mimi. Haijapenda.
Hajapenda. Yes, lakini pia Mandala yuko hapa ndani, shabiki wa Young Africa au wa Simba. Shabiki wa Simba. Kapiga hapo kibegi cha makombe.
Sasa makombe gani? Makombe gani?
Si anakuja.
Kibegi cha makombe.
Misimu mitatu kina kombe moja hiyo.
Ndio makombe.
Si ndio? Kina ngao.
Huu msimu sisi tunachukua.
Yani makombe gani yako kwenye hicho kibegi?
Misimu minne iliyopita ya nyuma tumechukua mara 4
Wanabaki na imani, hiyo ni imani.
Kumbe ila
kibegi. Kwa hiyo tunaendeleza sasa hivi tulipoishia.
Kwa hiyo hii t-shirt ina miaka 7.
Hiki na miaka 7, kwa hiyo tunakiendeleza kibegi cha na crew nzima, hii crew nzima kibegi cha makombe
Hiyo form 6 ina miaka 7. Hadi nazungumzia tangu umetengeneza hiyo, hii ina miaka 7.
ina miaka 7, tunaendeleza.
We. Lakini pia Niva Mbaga naye yuko hapa ndani pamoja na Samuel Rashid, naye pia tunaye hapa, tutaweza kuzungumza kwa pamoja mambo mengi zaidi ambayo tunayo, lakini ni kujuze tu hapa ndani tutapata nafasi pia, tunapewa nguvu ya kutosha kuweza kusikia michongo kutoka mtandao super wa Vodacom, lakini pia vile vile kutoka Wizara ya Afya, nao tuna habari njema ambazo tutakuja kujuza kwa pamoja kwa yale ambayo tumekuandalia hapa ndani. Mchungaji, juzi hizi nchi wamelimwaga sare, mchungaji hata simu apigi, anasema yuko mbali kabanwa.
Yeah.
Jana Yanga kalimwaga sare fresh. Huyu hapa watu wa Simba hao. Na mtu mmoja wa Yanga anaitwa Jof Master.
Ujue.
Anakimbia kimbiaga.
Leo Jof leo hata umpigie simu anaanza kukwambia hata nipo pwani kaka, kwa sababu ya matokeo ya jana.
Asiki. Mimi nilichofurahi leo.
Yaani kuna hii meza ina kundi la watu matokeo yakiwa tofauti tu.
Lakini mimi sio
Of course wewe tofauti.
Lakini hata mimi jamani, mbona napewa receipt zangu
mimi si
Nani?
nakujaga jamani.
nani? I saw swali city.
Hii ya juzi mchungaji nani naongea naye kwenye simu hivi. Kaka nipo Kariakoo siwezi kutoboa. Na hapo mimi ndo nimempigia. Lakini siku nyingine
Yeye mwenyewe utaona bana vipi?
vipi bwana? Unajua zile.
Mimi nilichofurahi, mimi nimefurahi tu kufungwa kwa yani sio yani swala la Chasambi kulifunga rasmi jana.
Suluhu ya.
Ndio swala lilikuwa la msingi tu.
Ndo kwa hiyo jana ndo.
Ndio sanga. Mimi sare mimi najua kwa sababu bado ligi bado ni marathon. Mambo bado. Hatuwezi kusema kwamba Simba moja kwa moja, hapana.
Bado mechi 12.
Bado kuna kazi kubwa sana mbele. Mtu asikudanganye. Tutaongea tu kushabiki yo Simba bingwa na nini, lakini kazi ipo. Mambo huone mambo yanavyogeuka. Juzi sisi tulitoa sare, Yanga akawa juu. Leo hii tena yeye akatoa sare. Usishangae tena naye tena akafanyaje? Simba ndio hivyo, ndio ligi ilivyo. Ndio mimi ninachofurahi ligi na ushindani. Sio ligi kama hizi zamani mtu anamwacha point 6 7. Hii ndio nzuri. Kila mechi inakuwa kama finali.
Ligi na ushindani.
Nasema hivi, hii ndio ligi nilikuwa nataka mimi. Ligi ambayo ina ushindani, sio ya upande mmoja upande mmoja. Sasa hivi imefikia hatua eti Yanga akicheza naye anasikilizia, atamaliza dakika 90 huyu kweli. Jana kama jana, kuna jamaa wangu wa Yanga wa Simba yeye kukaa kwenye kiti. Dakika ngapi? Anapewa dakika ya 70 sasa. Mungu saidia, Mungu saidia. Imefika dakika 90. Ziko dakika sema, huyu referee vipi bwana huyu? Jamaa mmoja akamwambia hivi, mbona nyinyi mnaongozwa mpaka dakika 9?
Zikaongezwa 6.
Hizi 5 tu 6 hizo wanasema, Mungu saidia hivyo, ishasema, Mungu mkubwa Mungu. Nikamwambia hivi, hivi vitu vinaenda kwa zamu. Sasa hivi Simba naye mechi ya leo siwezi kucheza nyepesi, inaweza kuwa tena ngumu tena kwake. Watu wakashika tena mdomo. Hey, Prison hii tulitegemea leo inamlindia tena Simba. Kwa hiyo mpira sasa hivi au ligi ya sasa hivi ndio ninachoipendea. Kwamba sasa hivi kidogo
Juzi ulikuja hapo ukasema mechi za Yanga nyepesi. Ya jana vipi?
Yanga akicheza KMC, muogope Yanga akicheza KMC. Yaani wanampangia, leo tukupige 4, tupige 3, tukupige ngapi? Yaani Yanga akicheza KMC, yaani zile mechi hata wana Yanga wenyewe wanajua cha KMC, lakini akitoka nje hapo tu mechi zinakuwa.
Mechi za KMC.
Unajua jana ni away, ni Dar es Salaam lakini ni away. Ndio kiboro ikampa, lakini huyu angecheza KMC hapo angekutana na wakati mgumu. Kwa hiyo kwa ujumla ni
Sasa kabla ya kutazama, kuna kitu tuangalie hapa. Kwa hiyo Yanga akicheza KMC anakuwa ana unyama.
Kuna kitu kipo kinafanyika.
sana
Kuna
Kitu gani
sana kia KMC.
kitu mimi nishakiona, tumekichunguza kwa jicho la tatu.
kinafanyika? Mshaanza.
Serikali yetu
Mimi ninachojua kwamba Yanga akicheza KMC anakuwa na yani tuseme anakuwa na confidence sana.
Hapa
Kuna kitu ambacho nimekiona. Yani ana confidence ambayo Na inampa matokeo. Confidence nao ni nani? Yanga kaenda kule akitegemea kwamba uwanja wa jeshi. Umeona? Yaani kuna vitu ambavyo Yanga akicheza hapa ni kwa comfortable. Sana.
Mchungaji, sio confidence.
Wewe angalia ambayo mechi ambazo mechi amecheza hapo Yanga na Simba. Za Yanga zimekuwa kama unaona kama nyepesi. Lakini Yanga wanajituma. Mpaka wachezaji wanajituma kweli kweli.
Hakuna mchungaji, sio confidence.
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Je, Yanga akicheza hapo KMC anakuwa na kitu gani?
Kitu kipo, sio confidence.
Yanga, okay, Yanga kama mnasema Yanga ni mzuri akicheza nyumbani na ndo anapiga mtu kadi vile ambavyo anakuwa anataka. Mchezo Yanga mpaka sasa hizi kacheza michezo ya nyumbani 10. Maana yake kabakiza michezo yake 5.
Mitano.
Maana yake wewe kama unaamini mchungaji, Yanga akicheza nyumbani anakuwa anabutua, maana yake tuseme ana pointi zake 15 ziko pale za uhakika za nyumbani zilizobaki.
Mimi nakwambia hivi, narudia tena, KMC Yanga akicheza, usi utamwona.
Hivi dabi nani yupo nyumbani?
Sana
Na dabi hivi
dabi ni Simba.
Sikiza.
dabi Simba?
Nani?
Ile nyingine kwa away.
Ile nyingine
Ile Simba ndio kwa nyumbani, wakasema pamoja na unyumbani lakini tukakufunga kitu kama hicho.
Yeye nyumbani mwenyeji Yanga mechi dabi.
Mwenyeji Yanga.
Mwe Yanga.
Lakini sikia.
Kwa hiyo
Ngoja. Mimi nakwambia kweli. Lakini kwani mechi inachezwa KMC?
jamani.
Hiyo ya dabi haichezwi KMC. Mimi nasema za
Aicheze KMC.
Hapa KMC kuna kitu.
KMC. Za KMC.
Yanga mwenyeji. Kwa kwenye hizo 5 na nyinyi mmo humo.
Lakini hatumo KMC.
Si hatupo sisi. Hapa KMC kuna kitu.
Tukicheza away.
Sasa kule nako sali kupiga 5.
Sasa hivi mimi nasema kwa mwaka huu.
Kule nako sali kupiga 5.
Mimi nasema kwa mwaka huu. Yaani Yanga sasa hivi akicheza nje ya KMC anacheza away.
Acheza nje?
Ya KMC ni away.
Lakini kakupiga wewe kule.
Lakini hata ukimpeleka leo ukampeleka Chamazi, Yanga hawezi kufurukuta.
Ile moja.
Au kula hawezi kufurukuta. Lakini KMC sio kitu gani imekuweka pale.
Mandala, unasema Yanga akiwa nyumbani
Sababu ipo. Hapa kuna sababu, na sababu kutaka kuigundua msikilize kocha wao. Ujue kocha wa Yanga aliondoka, kuna mwanga alituonyesha tulishindwa kumuelewa.
mwanga gani?
Alizunguluka mbuyu kusema kwamba ligi yetu dhaifu. Yule kuna kitu kakilenga, sisi tumeshindwa kumuelewa yule kocha. Jiulize swali moja Kasuga.
Kocha
Huyu kocha wa Yanga, jiulize swali moja. Kwa nini mechi za KMC Yanga anaweza kupata mpaka goli 6? Lakini kuna mechi ambazo za ushindani zaidi Yanga anashindwa kupata goli hata moja. Mfano mechi ya jana au mfano mechi ile ya klabu bingwa hapo Taifa. Kama hiyo ndo mfano mmoja. Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea. Yanga anatushtumu sisi kwamba tunabebwa na marefa, ila anatumia udhaifu wa marefari. Yaani wanatumia udhaifu wa marefari kwa ajili ya kuna mechi hizo wanazicheza, kuna namna wanazicheza mechi za KMC. Unakumbuka mechi walifunga goli 6 Ken Gold hapa? Mechi ya ugenini unaikumbuka walishinda goli ngapi?
1-0.
1-0 kwa shida, na wale walipata goli ilikuwa sare, goli likakataliwa. Nakumbuka mchungaji. Kwa hiyo kuna namna mechi zapo wanazicheza, kuna namna.
Na namna ipi sasa, mbona usemi?
Namna ipo, basha sizipo. Kwani basha sizipo?
Kwa hiyo akishinda 6
Hatufiche. Basha mechi zenye upinzani kama wale wanajeshi anunuliki, wanajeshi unamnunulia, unaweza kumnunua. Muamala wa mshahara wake unasoma imethibitishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi kununua. Kwa hiyo zile mechi ambazo zinunuliki, Yanga anapata shida kupata matokeo.
Mandala hapo ngoja nikwambie.
Mandala.
Ukisema bahasha unakosea. Kwa sababu gani? Nikwambie. Nisikize kwa makini. Yanga akicheza hapo KMC, wala wachezaji wenyewe, nisikize kwa makini hapo, wanakuwa na confidence ya over.
Mchungaji, mimi nakataa, sio confidence.
Nisikilize kwambie. Sikilize.
Mandala, unachokifanya wewe hapa kwanza, cha kwanza unatoa tuhuma. Una nafasi ya kuja kubebwa kabisa. Nafasi ya kubebwa unayo kabisa.
Umesikia?
Nafasi ya kubebwa unayo kabisa.
Sikiliza.
Unaongea hisia kwa sababu mchungaji anachoamini home advantage. Jana pia tulikuwa tunaongea na Wakanda. Kaambia inawezekana kwenye hii mechi tunaona Yanga kuna baadhi ya vitu hatuoni vikienda kwa sababu ya uwanja. Unajua ule uwanja ndio uwanja mkubwa, si ndio?
Ya, kubwa
Ule kwenye touchline ni 110, si ndio?
Pichi hiyo. No.
Goal line ni 68.
Kwa hata ule taifa mdogo.
Ule wa taifa mdogo, ule ndio uwanja mkubwa zaidi. Tukasema inawezekana kwenye home advantage inawabeba JKT kuwa katika uwanja wao wa nyumbani, kwanza wana confidence.
Nikamsumbua na. Yeah.
Alafu Yanga anacheza kwenye mazingira tofauti na uwanja ambao vipimo vyake pia ni vikubwa.
Aliozoea.
Na ni time ambayo Boka alidribble mpira kama mara tatu, ikabidi tu apige cross ili mradi.
Exactly.
Tukasema unaona uwanja kuna muda vipimo.
Kasuga.
Kwa hiyo mchungaji anazungumza kwenye home advantage ya Yanga namna ambavyo anaitumia vizuri. Mandala yeye anazungumza jambo ambalo anaweza akatakiwa akalithibitishe.
Wewe nakosea.
Wacha tuwarudishe Misri. Hawa nguvu mbili, yani hawa ndio wasemaji ambao wanawategemea. Yani kwenye timu ndio unakutana na watu kama hawa, yani ndio tulia kwanza wewe, usimezungumza.
Nenda kwenye mada.
Kuna huyo mchungaji, kuna huyo Mandala. Ndio timu pekee kama imewapa dhamana wazungumze, lakini namna wanavyozungumza huoni kama kuna mambo ya mpira. Kwa sisi hapo tumecheza mpira na tunaongoza mpira, huwezi ukaomba goli 6 kwa mtu hata siku moja.
Yeah.
Umeelewa? Yaani kama unaomba, labda niambie kwamba hiyo mechi tulioshinda moja huko kama tumetumia bahasha sawa. Lakini huwezi ukaenda kumuomba mtu akupe goli 6. Kwa mfano kama timu kubwa kwa mfano National, wanapoenda kwa referee wanawaambiaje? Sisi tunaenda kucheza away, tunaomba uchezeshe fair. Yaani wanachokiomba ni fair, lakini ndani ya fair hapo maana yake referee pengine yani akuletee mahaba, lakini huwezi ukaenda kuonga ili ushinde goli 6.
Kasuga samani kidogo, Kasuga samani. Singili, lakini naomba samani. Unajua ukisema bahasha na mpira ni vitu ambavyo mimi naviona. Nisikize kwa makini. Bahasha itakwambia upate goli 6.
Si ndio sasa
Wewe unaposema kama inawezekana huko, labda inawezekana bahasha.
hujanielewa wewe, hujanielewa.
Huyu Yaani mimi bado mimi mjanielewa.
Mimi mwenyewe pia hujanielewa.
Kuna kitu ambacho Yanga akicheza KMC anakuwa yuko, yani sio nikueleze vipi. Yaani ana feel ile mechi yenyewe ya akicheza KMC. Mimi nimechunguza hiyo kitu na mimi nakwambia kweli.
Pia nao ni uongo. Hamna. Kwenye
Sio advantage.
Mimi nakwambia.
sio hicho. Kasuga, katika mpira wa miguu matokeo, yani ujue tatizo mchungaji na mashabiki wanaamini kwamba eti Simba na Yanga zenyewe yani zimeumbiwa kushinda tu.
Sasa ukisema
Yani wakifungwa wakitoa suluhu basi ni kama dhambi. Yani swala kusema eti kwamba eti Yanga anapokuwa KMC anakuwa anacheza kwa overconfidence ni swala ambalo la uongo, kwa sababu Yanga anafahamu kwamba kila mechi ambayo sasa hivi unajua sasa hivi tuko katika kipindi cha penalty penalty.
yeah. Kwa nini?
Umeelewa? Yaani hapo tuko katika penalty penalty kwamba Simba akipiga penalty Yanga anasikilizia naye. Anapiga kaki. Wewe ukipaisha na usikilizana.
Lakini Meja, wewe si kocha.
Naam.
Kucheza nyumbani na kucheza ugenini hata plan wewe inakuwa tofauti.
Kuna nini ya away? Ndio maana ikawekwa away.
Kwa Simba na Yanga hakuna nyumbani wala ugenini. Yaani huwezi kuniambia, nisikilize basi.
Ah, we.
Si jana tulikuwa hapo na nilia hapo, Meja Isamuhyo hapo. Unaweza kusema pale ni away. Yaani Simba na Yanga, Simba na Yanga hazina away.
Away ile. Ndio maana.
Utatoka hapo utapeleka timu. Mchungaji vipi? Umepanic au?
Ah, mimi nachosema hivi, wewe angalia mechi ambazo away ambazo wamecheza Simba na Yanga. Zote ni ngumu. Zote ni tight.
Kuna mechi ya away, yani
Yaani Meja,
Wewe unaangalia kujaa
Simba na away
sikiliza,
watu.
au Yanga.
inawezekana isiwe Simba au ikawa Yanga. Sawa? Singida Black Stars atakapokuwa uwanja wa Liti anacheza na Simba.
Yeah. Ni tofauti.
Singida Black Stars hawezi kucheza sawa atakapokuwa Benjamin Mkapa.
Ukiwa kucheza taifa.
Kwa hiyo inawezekana issue isiwe Simba kucheza ugenini au Yanga kucheza ugenini, lakini yule mwenyeji anachezaje akiwa yupo kwake.
Ugenini. Mwenyeji nyumbani.
Sijui kama unanielewa. Ndio mfano jambo ambalo Simba alikutana nalo kwa Pamba. Pamba da angecheza na Simba vile
Vile.
Nisikize basi.
isingekuwa vile, lakini yule wa nyumbani anavyocheza na Simba na Yanga ambao hawana ugeni, yeye akiwa nyumbani anafanya kitu gani?
Isingekuwa vile.
Mfano tuchukue mechi gani?
Hata Tabora tu.
Mashujaa yule. Si atakuja mjini kwa Simba?
Uone shughuli yake.
Mtaona kama inaweza ikawa vile. Inaweza ikawa tofauti.
Kasuga, yani Simba na Yanga kwa ninachofahamu mimi hazina ugenini. Unaweza ukaenda huko kwa Mashujaa Kigoma, lakini ukakuta wale mashabiki, tunapozungumza sisi home advantage hatuzungumzi kwenye masuala hayo wanasema ya bahasha ambayo vitu ambavyo vya kufikirika.
Hilo tunakubali. Hilo tunakubali.
Tunazungumzia home advantage kwenye masuala ya mashabiki. Yaani mashabiki ndio ambao ile vibe.
Sasa sisi yani tunachozungumza.
Sasa Simba na Yanga hakuna kiwanja ambacho ilo vibe la mashabiki halipo.
Meja, hiyo tunakuelewa.
Kujaa ni tofauti.
Sisi hatuzungumzii vibe la mashabiki. Sisi tunazungumzia hali ya huyo mwenyeji anayecheza.
Mwenyeji ana ya.
Ndio maana tumekupa mfano. Confidence aliyokuwa nayo Pamba, confidence ambayo alikuwa nayo Mashujaa.
Shujaa au Tabora
Siko unanielewa? Confidence ambayo alikuwa nayo Ken Gold mchezo wa nyumbani dhidi ya Yanga ni tofauti na atakapokuja kucheza KMC au Benjamin Mkapa.
na Yanga, KMC, Kapa, ya
Kwamba Ken Gold anasema nipo Sokoine, mimi ndo mwenyeji leo. Kwa hiyo mashabiki wamejaa, wengi ni wa Yanga au ni wa Simba. Yeye anasema mimi nipo wapi?
yuko nyumbani
Nipo Sokoine. Ndio maana tumekupa mfano. Moja kati ya mechi ngumu msimu huu ambao Yanga Simba wanaihesabu si mechi ya Kigoma ya Mashujaa.
ya Kigoma Mashujaa.
Lakini yule Mashujaa yule anaweza kaja hapa KMC mkamkataa.
Mwite hapo KMC.
Ken Gold ambaye mnasema mpira sijui ulivuka mstari kaja kula sita hapa.
Mstari.
Yaani.
Bwana, hizi story ni nyingi, lakini hizi ilikuwa ni mazingira ya namna ambavyo timu zinashinda, mashabiki umesikia wakichallenge, lakini jana suluhu ya 0-0.